Balozi wa Jeddah anayewakilisha Tanzania Bakari Maulid Bakari amesema kuwa serikali ya Saudi Arabia bado haijathibitisha idadi ya mahujaji waliofariki dunia katika tukio la mkusanyiko wa watu lililotokea wakati wa mahujaji wakielekea katika eneo la Jamarati, ingawa amekiri baadhi ya watu mpaka sasa hawaonekani katika mahema yao na kuwepo kwa majeruhi ambao ni Watanzania. Bakari amesema katika mahojiano maalum na Azam TV kuwa taarifa zinazosambazwa kwenye mitandao sio za kweli na kuwaomba wananchi kuwa na subra katika jambo hili. Taarifa zaidi na Jamal Hashim ambaye yupo nchini Saudi Arabia kutekeleza ibada ya hija.
Hospitali hii ya Mina Al-Wahadi iliyoko Mina, Makka, Saudi Arabia, ndipo imelala mili ya mahujaji ambao wamekufa jana katika tukio la msukumano wakati wakielekea katika eneo la Jamarati kumpiga shetani ama kumlaani shetani. Kaimu balozi wa Jeddah Bakari Maulid Bakari amesema serikali ya Saudi Arabia bado haijathibitisha idadi ya vifo vilivyotokea hapo jana kutokana na msongamano wa watu, na hivyo amewataka wananchi kuwa na subira mpaka hapo taarifa kamili itakapotolewa.
Kuhusu maafa ambayo yametokea jana yaliyowakabili mahujaji ambao kati ya walioathirika nilikuwa na Watanzania. Ni kweli kwamba ajali ilitokea, na ajali ilitokea watu wakiwa njiani kwenda kutupa mawe, na kuna majeruhi, kuna watu wamefariki, lakini mpaka sasa hivi serikali ya wenyeji hawajatoa taarifa wala hawajatoa maelezo sahihi ya watu wangapi wamekufa, nani aliyekufa na nani yuko hospitali. Katika kufuatilia jambo hili, ubalozi pamoja na viongozi wa mahujaji ilibidi tuwafuate wahusika, na wahusika walitueleza kwamba kwa sasa hivi serikali imo mbioni kuangalia kwa kutumia njia zao kujua nani nani amefariki, nani nani yuko hospitali, na baada ya muda mdogo watatupa taarifa.
Kando mwa hospitali hii nazungumza na majeruhi ili kufahamu kulikoni.
Tunaotoka Mina kwenda Jamarati ndio ikatokea zahma kubwa pale katikati, ndio nusura ikawa pale, na wenzetu wengi wengi wamepoteza maisha, wenzetu wengi wamepoteza maisha na wengine ni taabani, wako majeruhi.
Tumeondoka hapa asubuhi kwenda kule msafara wetu. Tumefika kule mbele katikati kule, watu wakaanza mbano kwenda kuja na nguvu. Basi kwa wanawake tulikuwa katikati, wanaume walikuwa pembeni pembeni. Baada ya hapo tuliofika wakabanana kabisa kabisa, kwa tunasukumwa tunaanguka, tunasukumwa tunaanguka, watu wanatuokoa. Baadaye tukaendelea kidogo kidogo hivyo, tukasukuma sisi tukawa wawili.
Hawaendi wa mbele wala wa nyuma, hawarudi. Tukawa hapo katikati, fujo ikawa imeanzia, wale watu wakawa wanapita juu sasa kutembea, watu wanadandia kwenye maukuta haya ya mahema haya ili waweze kupanda juu, waweze kutembea juu. Wakawa upande huu wa kushoto wanapanda juu na kutembea juu. Ikawa sasa hapo ni baragani, watu wameanguka chini, walioko chini wameshakanyaga chini, wengine wameshakufa, wengine wanahema, kila mtu anaomba msaada. Lakini mimi kwa uwezo wangu au kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, sina uwezo mimi, ni Mwenyezi Mungu aliyoniwezesha, nikakanyaga watu walikuwa wameshaanguka pale chini. Nikaona hii nguo inanikaba, watu wananivuta, inanikaba na inataka kunikata shingo.
Eneo hili ndio Jamarati liloko Mina, Makka, Saudi Arabia. Safari walokufa hapa katika eneo hili ilikuwa ni kuja kupiga jiwe hili, ambapo waumini wa dini ya Kiislamu wanaamini kwamba wanampiga shetani. Kutoka hapa katika eneo hili la Jamarati, Mina, Makka, Saudi Arabia, mimi ni Jamal Hashim wa Azam TV.